Tupo kwenye kituo cha kutangaza matokeo ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2020 hapa katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tukiwa hapa tumepata bahati ya kuzungumza na waangalizi wa uchaguzi huu wa mwaka huu 2020. Tumezungumza nao namna ambavyo wameutazama uchaguzi huu kuanzia kampeni, namna ambavyo zimeendeshwa, lakini pia upigaji kura, na hata hivi sasa wapo hapa pia kutazama namna gani matokeo yanatangazwa kutoka katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Tupate kusikia kutoka kwao namna ambavyo wameutazama uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2020.
Naitwa Mr. Florent Rwakyoma, ni mwenyekiti wa taasisi inaitwa Tehe Organization. Lakini mwaka huu tume ya uchaguzi ilituteua kuendesha elimu ya mpiga kura, lakini pia na utazamaji wa uchaguzi. Mchakato kwa ujumla ulikuwa ni mzuri. Kwanza mimi taasisi yangu ilipewa utazamaji wa majimbo manne: jimbo la Muleba Kusini, jimbo la Muleba Kaskazini, jimbo la Bukoba mjini na Nyamagana Mwanza. Lakini mpaka tunamaliza mchakato mzima, mpaka watu wanapiga kura. Sasa hivi niko Dar es Salaam, lakini kuna wenzangu wasaidizi wangu ambao walibaki kule kwenye kanda ya Ziwa, wananiambia na mimi nilichokiona mchakato umeenda vizuri. Mchakato umeenda vizuri.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba sasa demokrasia imefuatwa kwa namna ambavyo mmetazama.
Unajua wananchi wenyewe ndio waamuzi wa nani wampe kura, nani wasimpe kura. Lakini demokrasia inaendana na nini? Demokrasia inaendana na uhuru wa mpiga kura kupiga kura kwa uhuru, kufuata taratibu na kanuni zilizowekwa na tume. Tume kama tume imeweka taratibu nzuri ambazo watu wamepiga kura kwa uhuru, kwa nafasi, kwa wakati na kwa kutobugudhiwa, kwa sababu ili ujue wananchi wamebugudhiwa lazima walalamike. Lakini kote tulikopita hatukuwa na malalamiko aina yoyote. Kwa hiyo inaashiria kwamba demokrasia kimsingi imefuatwa. Unajua kura ni ya mwananchi mwenyewe, ya mpiga kura, na majibu ya wananchi yanatokana kwenye maboksi yale ya kupigia kura. Na mchakato wa kupiga, kuhesabu na matokeo ni mchakato ambao very clear, kwa sababu kila chama kilikuwa kina mawakala wake, wanakubaliana kimsingi kwamba hizi kura hizi zimeharibika, hizi zimekuwa sawa sawa, hizi ni za chama hiki, hizi ni za chama hiki, wanajaza zile fomu. Mpaka hapa tulipo tunatangaza matokeo, ni kwamba hatutangazi matokeo ya hapa. No, ni matokeo yanayotokana na mawakala wa vyama vyote kwa kukubaliana. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba labda demokrasia imefanyika na uhuru wa wapiga kura wamepiga kura zao, uhuru wa mawakala wa vyama kwa maana ya vyama vyenyewe vimeridhia, na ndio maana tunatangaza matokeo hapa.
Mama, tumeshuhudia mchakato wa uchaguzi kuanzia kwenye kampeni, lakini upigaji wa kura, na hivi sasa tupo kwenye uhesabuji wa kura na kutoa matokeo kwa ujumla katika maeneo mbalimbali ya nchi. Wewe ni mtazamaji wa uchaguzi, pengine katika hatua hizo zote umeutazamaje uchaguzi wa mwaka huu?
Sawa, asante sana. Mimi naitwa Martha Ndiliwe, natoka katika asasi ya kiraia inaitwa GTPO. Kwa kirefu ni Generation Turning Point Organization. Na tumekuwa tunafanya kazi ya kutoa elimu ya mpiga kura katika jimbo la Segerea pamoja na kuobserve. Kwa hiyo tumetoa elimu ya mpiga kura na wakati huo huo tukatazama uchaguzi wakati wa kampeni mpaka siku ya uchaguzi ambayo ilikuwa tarehe 28 mwezi wa 10 2020. Uchaguzi ulikuwa mzuri sana. Kulikuwa na utulivu, kulikuwa na amani, hakuna fujo. Na watu walikuwa wanapanga mistari, kulikuwa na mistari ya wanaume, mistari ya wanawake, hata watu ambao wana mahitaji maalum au wenye ulemavu wote walikuwa wanapata ushirikiano. NEC wajipanga vizuri sana. Kulikuwa na hawa waongozaji, kuna watu walikuwa wanaongoza wale wapiga kura, kuna watu ambao wajipanga kwa ajili ya kuwapa zile karatasi, na kulikuwa na watazamaji, nikiwa nasema wale mawakala, na maana mawakala wa vyama mbalimbali. Kwa hiyo kulikuwa na uwazi, kulikuwa uchaguzi kwa huru na haki, kulikuwa na uwazi kiasi ambacho kila kinachofanyika kinaonekana. Kwa kifupi ndio hiyo ambayo ilikuwa inafanyika jana kwa uchaguzi wa wabunge, madiwani na rais ya. Kwa hiyo leo tuko katika kupata matokeo baada ya wapiga kura kupiga kura. Tunataka tuone matokeo yao yakoje. Hasa sasa hivi leo ni swala la katika ngazi ya urais ndio matokeo yanaendelea kutangazwa. Ndio.
Kuna utofauti wa namna ambavyo mmetazama wa kura au uchaguzi wa mwaka huu na chaguzi zilizopita, pengine ambao mmeubaini utofauti wowote ule?
Tofauti ambayo nimeiona mimi ni maboresho katika kituo. Kumekuwa na vituo vingi katika eneo moja, kuna vituo vingi. Kwa hiyo zaidi ya 10, 17, 13, ile inasaidia watu wanavyofika wasiweze kukaa muda mrefu katika foleni na wasiweze kuwa na msongamano, kupoteza muda. Hiyo ni kitu ambacho nakiona kama ni maboresho. Na kingine, kulikuwa na usalama, kulikuwa na askari katika kila kituo. Watu maybe wangesema wangeogopa fujo, lakini kwa sababu ya ulinzi uliokuwepo pale, ulinzi wa wapiga kura na ulinzi wa kura zenyewe, kulikuwa na utaratibu mzuri sana. Yes, na kingine labda kulikuwa na muda ambapo daftari la wapiga kura, yale majina yanabandikwa katika kituo kile siku 7 kabla. Tofauti na changamoto ambayo nimeona kwa wapigaji kura, wengi hawakuthibitisha majina yao na vituo vyao kabla ya siku ya kupiga kura ambayo ni tarehe 28 ilikuwa mwezi wa 10. Kwa hiyo walipokuwa nafika asubuhi walianza kutafuta majina, kutafuta huku, kutafuta kidogo, ilikuwa ni usumbufu. Japokuwa kulikuwa na watu ambao wana guide ambao ni wameteuliwa na tume, ilisaidia kurahisisha. Na teknoloji, niliona kwamba teknoloji ilikuwa inatumika sana, simu kwa ajili ya kuthibitisha mtu jina lake, kituo chake pale pale katika kituo cha kupiga kura. Kwa hiyo kuna mabadiliko ambayo yameboreshwa. Baada ya kupiga kura sasa ni matokeo. Matokeo ni matokeo ya maamuzi ya wananchi. Kwa hiyo yatakayotokea wakubaliane nayo, kwa sababu mambo yalifanyika kwa uwazi kabisa, kila mmoja alishiriki na zimehesabiwa na mawakala walikuwepo na wamesaini. Kwa hiyo tukubaliane na matokeo na tuachane sasa. Tukimaliza hiyo basi tuungane tena kuwa kitu kimoja, vyama vyote tufanye kazi kwa ajili ya kujenga taifa na kubaliana na matokeo ambayo yapo na kutunza amani ya nchi yetu. Asante sana.
Asante sana.
Nashukuru.
Haya.
Kazi njema.
Mtazamaji.